Katika habari za michezo na burudani, tunaelezwa kuwa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 15 imeweka kambi ya wiki moja mkoani Morogoro kuchuana na mechi za kirafiki na timu teule za vijana wa umri huo mkoani humo kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya kimataifa yanayotarajiwa kufanyika siku za usoni. Katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoani Morogoro MRFA Charles Mwakambaya amesema timu hiyo imeweka kambi ya siku 8 ambapo watakuwa na michezo mbalimbali ya kirafiki itakayowawezesha kupata wachezaji bora watakaoshiriki mechi za kimataifa msimu ujao. Wakati akizungumzia maandalizi hayo, amebainisha kuwa hawana wasiwasi na timu ya mkoa, kwani kutokana na mashindano ya Airtel Rising Star na vilabu vingine mbalimbali yaliyokuwa yakifanyika mkoani humo yamewezesha upatikana kwa vijana wapatao 20 waliochaguliwa kutoka kwenye timu za Moro Kids, Combine na Tech Front na kuunda timu ya mkoa kutoka katika listi ya vijana hao wa umri chini ya miaka 15 kama wachezaji bora.
Kubwa la michezo hiyo ni kujaribu kuangalia vijana ambao tunaona wanaweza wakaongeza nguvu katika kikosi chetu hichi ambacho kimejiandaa na mashindano ya kimataifa msimu huu.
Tumewapokea, wanaendelea na mazoezi vizuri na watakuwa na michezo miwili ya kirafiki ya kujipima nguvu. Wakati huo tukiangalia vipaji vingine vizuri vilivyosahulika mkoani hapo ili kuiwezesha timu kuwa na wachezaji wazuri.
Kwa upande wake, mwalimu wa timu hiyo ya taifa ya vijana Bakari Shime amesema kuwa wachezaji wake wanaendelea vizuri na mazoezi yanayolenga kuwapata wachezaji wanaoweza kuongeza nguvu katika kikosi. Aidha, timu hiyo inatarajia kushuka dimbani Jumamosi wiki hii ambapo itacheza na vijana wenzao wa Moro Kids wa mkoani humo.